Sana sana kwa support yake. Juu Fancy.
Yeah, Fancy.
Fancy.
Yeah.
Okay, so Fancy iko poa kabisa kabisa.
Niko poa sana. Yeah.
Unaweza gotea mafano wangu uwaambie kitu.
Oh, hi guys. Hi guys. Hope you're good. I'm also good. I hope mmenikaribisha Kenya.
So mtu wako ako wapi? Juu nilikuwa nimemwambia kuna mtu wako, ulikuwa umenipigia simu, kuna mtu wako anafaa kuja kukuchukua.
Yeah, my husband. Let me use my husband.
Tunaweza ongelelea pale hivyo tukienda.
We're not officially married, but we're planning our wedding.
Hapo ulikuwa umesha communicate na mtu wako.
Yeah, of course. Tulikuwa tumeongea before hata nipande. Alikuwa anajua nakuja, and so he said he's coming to pick me up. So I'm waiting for him to come and pick me up. I'm excited to see him, and I just can't wait. Yeah. Hello. Yes, hi. Who is this? Poa sana. Who is this? Kindly.
Unaweza tuwekea loudspeaker?
Hello.
Hello, unanipata?
Yeah, nakupata.
Eh, nimetuma nikuje nichukue, nimetuma na link.
Oh, look.
Yes.
Kwani he's not coming?
Yeah, he's not coming, ameniambia nikupick, then I take it to him.
Where is he?
Ah, sasa shughuli 1 2 3 tu, I don't know.
Ni nani?
So we ni nani wake? Or wewe ni nani? We ni nani tu?
Ah, utajua, wacha kwanza tupatane, utajua tu. Already nimefika airport. Yeah, I have to see you.
Okay, so uko around?
Yeah, I'm around.
Okay, niko nilishashuka and everything, niko just waiting for him to pick me, and since amekutuma ni sawa.
Mwambie tuko huku nyuma.
Okay, where are you exactly?
Tuko huku nyuma, the other side.
Ndo hizo. Ah, nilikuwa nimekuambia. Okay, wacha tukuje tuone ni nani, tusijudge mapema. Ama ni aje director, tusijudge mapema, si ndio? But mara mingi vitu zi happen. Director anajua juu tunatembea naye kila mahali, zi happen, lakini acha tu hope maybe ni sister yake ama ni mama yake. Mama yake unamjua? Sister?
Yeah, najua mama yake. I just feel bad.
Juu hajakuja?
Yeah.
Ah, pole.
I expected him to be here, like tujaonana for long. So whatever the shughuli, angenieka first, he would have prioritized me to just come and see me maybe. Then he sent someone. I'm Fancy.
Okay.
Yeah, you are?
Mi ni Lisa.
Oh, you Lisa. Oh, nice to meet you, Lisa.
Yeah. Nice to meet you too, girl. You look good.
Ah, thank you, thank you. You look good too. Yeah, I love your shoes.
Thank you. Asante.
Fancy unamjua?
Welcome. No, I don't.
Aha. Hata mi simjui. Okay, nimetumwa tu na mzee wangu nikuje nimchukue mgeni so.
Mzee wako, director. Mzee wako ni
Yeah, my husband. Luke is my husband.
What?
Yeah, Luke is my husband.
Luke ni your husband.
Yes. So amekuwa busy akaniambia niko na mgeni and that's why I'm here by the way. He's my husband, I have to respect venye amenituma.
Na ni mtu tumengoja hapa akuja achukue mtu wake.
What do you mean mtu wake?
Mimi sijui, acha muambie nanyi wenyewe, mimi sijui hiyo story.
Luke is my husband. Listen, Luke is my husband. Sasa aliniambia kona mgeni.
Ako na mgeni. Na alikwambia mgeni nani?
Yes, ana land.
Wa kike, si ndio? Mgeni wa kike. Na huko muuliza ni nani unakuja kuchukua?
Sikumuuliza ni nani because I trust my husband, unanielewa? Akaniambia enda tu mpick umlete. Sasa mimi nikajua ni mgeni wetu, I didn't know kama kuna kitu 1 2 3 ama I don't know. What's up? Nitakuonyesha.
Ah.
Wacha tupatane na huyo Luke, nitakuweka pamoja na Luke.
Utatuletea Luke.
Eh, nitamleta na nitakuweka pamoja na yeye. Ananijua vizuri. Si ati anijui Luke.
Not, I can't do this anymore.
Eh, you will do it.
I need to call my mom. I need to call my dad.
Eh, call your mother. Eh, tutapatana na wewe. Unajua huyo Luke ananijua vizuri.
Let's meet in court. No, let's meet in court.
Nitakuweka pamoja na yeye. Haina shida, tutapatana court. What is court? Court ni nini unaniambia? Kwani mara yangu ya kwanza kusikia the word court? Ah? Eh.
Hello hello people, mko aje? This is Mercy June ndani ya Mejja Levis TV. So people, sijui niseme aje, tuko na Zawadi,
Yeah, I'm Zawadi, Zawadiyy.
kuna mrembo mwingine
Fancy.
nataka kurumisha. Tuko na Meja mwenyewe.
Meja.
So guys, this is a new host. Chenye tu tunaombanga juu ya that love huwa mnatuonesha, pia tu muoneshe, msubscribe, comment na pia mpatie, msema tu nani?
Fancy.
Mpatie, wow, sikia Fancy. Mimi naenda Fancy Salon. Kuna salon nyingine iko Roysambu. So my guys, mpatieni Fancy pia motisha at least kwa comments, akisoma comments I feel Ako na watu duniani ambao wanamkea, si ndio? Saa msubscribe, mlike kwa hii safari ya Fancy, tumpatie hopes asaidike juu si rahisi. Just imagine wewe umekuja airport, una expect mtu wako mpenzi, permanent, whatever. So ulikuwa unampenda?
Poa whatever.
Eh, your world.
Wapoa, wapoa.
Mdali.
Nyinyi ni wabaya.
Amkujie. Sio wote.
Hmm?
Lakini wengine wako.
Anatumana.
Imagine.
Imagine.
Anatumana ati familia ijuane.
Very bad.
Na nilimsave for life, I imagine.
Wow.
Wanaume lakini shida yenu inakuanga nini? Hmm?
Ile story vizuri ni painful. Ukideep, yani ukichimba deep
Ndio sio nimekuita hapa usikie hiyo story.
ni painful. Najaribu kuimagine kama ni mimi nimefanyiwa hivyo. Imagine nimehustle, nimekuja Kenya alafu naitiwa mke mwenza.
Una invest kwa a man. You investing in a man. Imagine it's not even funny. Hmm?
Anakuitia mke mwenza.
And the man is not, he's a joker. He's just sarcastic. He's not even sorry for anything. He's not sorry. Yeye ameshaandika kila kitu under his name. Kila kitu.
Anasema kwa sawa tu na wote.
Hata ataogopi lo.
Na ndio mwingine pia ako very proud. She's very
I think the both of them wako na tu tabia the same.
walipatana wanafanana.
Wanafanana.
Si walipata bank. The bank.
Lakini mwanaume ako na niseme ako na audacity.
How do you?
How? Hata kama angeka mtu airport akureceive then ujuange story baadaye.
Yeah, anatumana.
Mbaya mbaya. Hata anajiamini.
Anatumana.
Kaende kaende.
Angedanganya hata bibi yake mimi ni sister yake. Ama tu ni sister yake.
Yeye afichi, mambo ni live.
Mbaya mbaya kaende kaende.
Afichi.
Unajua alijua asha invest kutoka kwa dem, so ukiharibika at the end of it shamba sa ako like he has everything.
Yeye alipata kenye alikuwa anataka.
Yeah, so dem anataka aende aende.
So you men hata hamtatutumia kwa our bodies, hata pia mali, pesa, mambo ya dunia, jasho.
Hey, jasho, hadi kwa jasho. Ai, water with salt.
Naacha mwanamke mwingine.
Anasema Fancy anasema hata jasho, anashangaa.
Ai, expressions, yani ai.
They are after everything. Siku hizi hata hawafuati soul zetu, they are after everything.
Ai.
Everything.
Hao ni machiwawa.
Umesema roho mnaweza kanyaga.
Nasikia siku hizi wakiitwa machiwawa,
Ah.
Ni tuchiwawa uto.
machiwawa.
Eh, ile ni umbwa mwitu, ile si chiwawa.
Tuchiwawa tudogo tudogo. At least mtu iko na nguvu.
Si chiwawa ni poa.
Chiwawa ndio iko lazy.
Bedhe chiwawa ndiye ako lazy.
He's just lazy.
Mbwa mtu unajua ikienda kwa msituni hunt. But for the chihuahua,
Chihuahua, yeah.
Lakini ngozi ya chiwawa imkai. Ah.
chihuahua inakula hadi smoky.
Yani chiwawa ako na ngozi ya mbwa mwitu.
So guys, sio rahisi. Dunia saizi uchumi ni mbaya, wanaume wanaamua kukula wasichana, yani wakule roho, wakule jasho,
They're after everything. If you don't have the soul, they're going for the money. If it's not the money, the soul.
Imagine after that night nikaamua kuchukua hoteli, nikaeka hoteli,
Ah.
Ai.
ningoje the wife wakuje tuongee. Then I'm calling
What?
my for lifer. Namwambia guy, babe, kwani what has happened kwa airport?
Mm-hmm.
Mbona like, babe, ama ulikuwa unani prank?
Bado wampea bado roho.
Like, is it a prank? Nini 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 nini? Ah, nikidhani hata pengine anani prank kuni surprise birthday.
Oh, ulikuwa unafikiria ni prank?
For real sijaamini mpaka sai.
I know, nitakosa kuamini.
Me until I see Luke and the wife hapa chini ndio nitaamini. For real mi bado na feel ni prank, alikuwa anani prank juu birthday yangu iko karibu maybe.
Let me hope they will come.
Ati surprise.
Aone kama wewe ni mgumu, uko na roho ngumu.
Ama ilikuwa anani surprise kwa airport nione kama aone kama nitamwacha.
Acha tuone akikuja.
Like I just don't know.
But
Nilimpigia but and then he's like, babe, just relax, just relax.
Just hold on, hold on, hold on.
So unajua I don't know what to feel.
I'm sorry, I feel your pain.
So Zawadi, hebu ongea na nani? Mpe moja, wewe ni msichana unajua hizi vitu. Talk to her, mpatie hopes.
Sasa,
Mimi pia mafans mpatie hopes kwa comment section.
how do you feel about everything?
Everything is bad.
What's the I know everything is crashing. Kuna waka moto. But nikuulize, what's now, what will you do? What's the first step that you'll do after this? I know amekuvunja roho maini kila kitu filigisi hata pesa.
First step, I just want to know that it's not a prank.
Eh.
First of all, I just want to confirm it's not a prank. My baby was not pranking me. That is just what I want to know.
Aww.
Kama hani prank, guy, sana.
So you really loved him.
Imagine I had an option of investing in my mom, investing in my dad or my bro.
It's painful. I know you love your mom so much.
Hata nihurumii, mi ndo msichana kwetu, anataka kuua nyota.
The only girl. Eh, hata nyota mnazizima mnaziua, muogopi.
Hadi nyota mnanizimia. Ai.
I feel your pain, yeah?
I just want to know it's not a prank.
Saidia mic.
Then kama si prank, I'll forgive him.
We go back to our normal life.
Lakini ukisema ni prank, you know it's according to, you know this person kama joke ama anakuanga serious.
Our wedding iko April. So yeah.
Juu pia ukisema ni prank ukingoja.
Okay, before he proposed to me, ashaini prank. Then that day kwanza alini prank vibaya. That's why mi nilikuwa naona hapo kwa airport maybe, hey, I'm just overreacting.
Ilikuwa kwa airport.
Nikaona I'm overreacting. Maybe ni itu tu jokes twake na tumchezo twake. 'Cause hata nikiwa majuu, but they used to tell me, unataka kumeet your co-wife, unataka kusalimia co-wife. Then when I start ni jam, niboeke nimwambie, so unasema on a video call, niambie kwani hujui jokes babe? I'm just kidding. And then the house is too big and I'm like, yeah.
Unajua?
Hadi saa zingine niko namwambia hebu nitembeze kwa nyumba leo.
House tour. Anakupeleka hata house tour.
Yeah, house tour. Nione nyumba yangu iko safe na iko sawa.
Proudly.
So alikuwa ananipeleka house tour, namwambia zile vitu zenye tulichagua ndio amenunua, like everything is intact. Hakuna hata sign ya harufu ya mwanamke kule ndani.
Do you know one thing they say?
Kumbe mwanamke ni kama yeye amejificha.
One thing vile unasema alikuwa na joke, he was telling the truth through the jokes. You think people are joking, unaambiwa ukweli. Alikuwa anajokiwa, anaambiwa wife, co-wife. And now it's reality, man.
Na kwani huyo bibi ni bed bug? Juu pia anajua kucheza.
Kunguni. It's not even funny. It's not
Unajua kakunguni kana kunyonyanga hivi damu kanajificha, kanajificha.
Wa kidogo tu. Hmm?
The wife is a tactic, anajua kucheza hizi games.
So inafaa
Na bebu wangu anafaa achunge, si yeye peke yake, maybe amechezwa hivyo na huyo msichana.
tu meet huyo baby wako tujue ni aje.
I also want to meet him so so bad.
Tumuone anakaa aje tu meet.
So bad.
They are coming. And you know what? You can't imagine hadi ameniitisha nini ya Uber leo. Nimemuitishia Uber. They are coming.
The audacity. The audacity.
Mumeitishia Uber.
Yeah, ameniambia, yeah, I told him we need to talk.
Wote umewalipia wote.
Akaniambia about what? Nikamwambia about whatever happened at the airport. Akaniambia no problem. Nikamwambia I just ordered an Uber, come with it. 'Cause gari yangu nilirelease kwa barabara.
Yani,
It works sometimes kwa barabara for some purposes.
okay. Na nikuulize, yana bado hajanunua gari?
And then he was to buy. I don't know kama ndio najua niliona girlfriend wake, the wife, na viatu zangu
Yeah, the wife.
Na what if kama amebuy gari na
na viatu ya botiki yangu.
What if
amekuficha?
So maybe hata amenunua gari na
eh
Amekuficha.
amenificha. Maybe atakuja na hiyo gari aeke parking aniambie ni Uber iliwaleta.
hey, hey. Yenyewe pia yeye ni kunguni vile umesema.
You know, guys, they are both bed bugs.
Guys, I don't know even why I'm laughing.
Guys, Mi kwanza nasikia kuna watoto wawili, niko shocked.
This is sad. They even have a family.
'Cause aliniambia he's not ready to be a father right now.
Na ebu nikuulize, wewe ukiwa huko majuu, haujai like feel anything for anyone, a crush on anyone?
Guy, that guy can really convince you.
You just preserved yourself for him.
You know, I'm a lady mwenye nikiamua ni wewe Zawadi, it's you.
So you didn't even cheat hata huko.
No. Imagine, you can't believe this. Nilikuwa, if I get a suitor, akuja nikatie, nilikuwa namtumia messages, screenshot. Na namba ya huyo mtu amenikatia.
Na
Namwambia babe, ona huyu mtu ananitafuta na ameniambia hivi leo, and then I send screenshot na namba. Nimwambie mkanye.
ushaiongea na wazazi wake?
We went to my parents' house. Wazazi wangu wanamjua sana sana sana. Kwanza he's the favorite of my mom. You can't imagine. Mamangu kana kapenda.
That's really heartbreaking.
Then for him ilikuwa tuende home kwao to go meet his parents. But now the flight came, hizi plans za safari zilikuja tu haraka. You know, job is job. When a calling is calling.
Eh, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. And me being a nurse, kazi ni kazi. So we had an emergency.
Oh, yeah.
I had to take a flight and go. So ndio maana nilienda, nikaenda up sijameet wazazi wake. But saa zingine he tells me nikienda home I'll give them a phone uongee na wao. Nikimuuliza kaniambia just relax, just relax.
Yaani tu ni kukupanga. Huh? Excuses after excuses.
Usiseme ni kunipanga. Tumesema maybe ni prank.
Oh, sawa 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 sawa. Yenyewe bado uko na hope.
Maybe ni surprise ya marriage ama ya birthday.
Ni surprise. What?
Lakini usijali, watu wengi mostly wana watu wao huku ni wanatoka huko huko majuu kuja huku. Obvious wengi huwa wanadisappointiwa na kuna wenyewe wengi watu wao ni loyal. Hiyo naweza kuambia watu wao wachache sana watu wao wanakuanga loyal. Unapata hana mtu. But 90% unapata wote wana cheat.
99%.
99 99.9.
99.9. Mi hata sijui 10 unapeleka wapi.
Yeah.
We, ah ah.
So in short, tukitoka huku Kenya tusiache mpenzi.
Hey, unatoka na yeye.
Usimwache.
Ama Tuache kama tumeachana.
Pia we msichana ukiachwa ati anaenda, move on.
Hey,
Hata kupata mbele uta explain baadaye.
Ama mfuatane nyinyi wote mkienda nyinyi.
Ama tuende wote juu.
Hivyo tu.
Okay.
I want to see him.
Na sasa watu wa Saudi watafanya aje? Hawezi fuatana nao job.
Hapana, utaniweka kwa hiyo bag mimi ujue vile nitafika na wewe huko. Hmm? I want to meet this man.
Wa, I know huyu. Sababu anaitwanga nani hata hujui. Unaitwanga nani wewe?
Lisa.
Lisa. Umefika na mtu wako? Unatokea wapi? Umekuja na Uber?
Mhm.
Nimesema amelipa Uber. Umetoka home. Dereva nasaidia kiti moja. Unaweza kaa pale. Uko poa? Wewe kaa pale nikae na huyu mwanaume hapa. Unajua keti hapa.
Just have a seat.
Hi.
Kwaje?
Poa. Hi baby.
Uko poa kabisa.
Eh, niko fit.
Gote mtu wako? Amekuja na co-wife, ni co-wife ama?
Hata salamu.
Na niko wife.
Eh.
Tutamuita nini sahi?
Salamu ya Mungu.
Sasa hii mnatokea wapi?
Mimi?
Mnatokea wapi mkifuatana hivyo?
Hmm?
Mnatokea wapi mkifuatana hivyo?
Ah, tulikuwa tu tumechill home.
Hmm?
Eh, ndo.
Nuko tu proud kabisa home.
Si ndio? Tuko home.
Huyu mnaitanaje na yeye huyu? Nimesikia ukimuita babe ndio umekuja na babe.
Huyu.
Sasa sijui kunaenda aje.
Huyu ni babe, ile ni darling.
Can you explain the difference?
Uko sawa?
Hmm? Si ni majina zenye nawaita.
Oh, majina tu ni different lakini
Juu wote ni watu wa mia.
Unaweza wa manage wote, si ndio?
Of course. Si hata wewe unaona.
Na tulikuwa na manage mmoja, huyu mwingine hakuwa.
ana manage, wewe ulikuwa una managiwa.
Ah ah.
Oh, huyu ndo anakumanage.
Eh, hakuna vile hakuna.
Wewe hujui.
Yenyewe story si yangu.
Wewe hujui. Unacheki?
Aya, sawa.
Ni vile yule ndo amekuwa around.
Sawa. Amekuwa round.
Eh, huyu amekuwa far but sasa si amerudi. So now
Wow, so guys, sisi tunawapenda tu sana sana, wacha tukatie hapo tujue itakuwa ni aje, tupange vile kutakuwa. Tunawapenda tu sana sana, muendelee kusubscribe, kucomment na kushare.
Show some love, guys.
Tunawapenda tu sana.
Show some love, guys. Do what you gotta do, man.
We, darling na babe. Aya.
So guys, hapa naona mambo ikichemka. Acha tukatie hapo kwanza, tuone itakuwa ni aje, then tutaongea.
Mi hata sina mengi ya kusema juu yo, it's not even a joke, guys. This is serious.
Ah. Mhm. Yeah. Okay.